YouTube kwa siku hizi unaona wanasema waimbaji wangapi wakina mama wenyewe wameachana na waume zao, wanasema fulani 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 fulani, lakini mpaka leo wanafanya huduma. Ndiyo, ikiwa hawakuolewa tena au hawakufanya mengine, lakini walitoka kwa njia gani? Kihalali. Kwa kwenda mbinguni kuna utaratibu, na kila fasi kuna utaratibu, hata kwenye choo kuna utaratibu. Lakini siku hizi watu wanasema hawako chini ya sheria. Hawako chini ya sheria. Hata kwenye choo kuna sheria. Mtu anapoenda chooni, unapotoka pale ni lazima ufinye maji ishuke. Ile ni utaratibu. Huku sisi ambao tunaishi katika nchi za huku za wazungu, yaani hata kwenye bini, kwenye uchafu, kwenye hizo marabishi kuna utaratibu. Hauwezi kuleta uchafu wa machupa uichange pamoja na uchafu wa chakula. Wakiona wale ule shoferi kama vinapanda mpaka kule juu, akiona ile bine yako haitatoka pale, inabakia pale, na ikiwezekana hata kansu anaweza kukata amani. Lakini sasa watu wanapenda waende mbinguni na uchafu yote, hawapendi kutubu dhambi. Tutubu dhambi twende mbinguni. Yesu yu mlangoni. Dalili zinaonyesha kabisa ni siku za mwisho. Mambo yale ambayo ilikuwa haifanyiki inafanyika kwa wazi. Yaani dhamiri za watu zinalungula kwa moto, wale ambao wanaenda jehanamu hawapendi tena kusikia kabisa watu kutubu. Anasema hapana, basi aseme tunaishi kwa neema. Neema ni kali. Neema ni kali kabisa kuliko hata sheria. Neema ni nzito kuliko sheria. Yaani wakati wa sheria mtu, wakati wa Musa mtu aliitwa muuaji akikamata akiua mwenzake, ule anaitwa muuaji. Lakini neema yo inasema ule ambaye anachukia ndugu yake ni muuaji. Anamchukia tu ndani, havionekani kwa nje, lakini ule ni muuaji. Yaani neema ayo inakamata na zambi za mawazo na zambi za maneno na zambi za mafikiri, hiyo yote inaunganisha. Lakini ya Musa ilikuwa tu matendo. Lakini neema inatia na matendo, inatia na mawazo, inatia na mafikiri, inatia na tamaa, inatia na macho. Neema ni nzuri kwa sababu imetuunganisha sisi watu ambao tulikuwa watu wa mataifa. Lakini sasa wenyewe wameitiwa, sisi ambao tumeitwa tuenende katika neema. Neno la Mungu watu wanaanza ipiga kipasi, wanachagua hii na hii, wanaichagua, wanaona hii haistahili. Lakini Biblia inasema kila neno katika Biblia inafaa kwa mafundisho. Tujikaze twende mbinguni. Roho ya kuasi imeingia kanisani na inadanganya watu wengi. Watu wengi wamedanganyika kwa mahubiri ya maanguko. Watu wengi wanadanganyika kwa kutafsiri, wale ambao wanatafsiri Biblia kwa mapenzi yao, na watu wanafuata sana kuingia wapi kwenye huko muujiza, kwa sababu wale manabii wengi wa uongo wanatafuta pesa, na wale watu nao wanaenda kwa wale kutafuta pesa. Yaani Wakristo wote wanakimbilia huko, wanaenda kutafuta faida ya pesa, na wengine na ule mwenyewe unaenda kwake naye anatafuta pesa kwa wale wenyewe wanafika kule, na ndio maana hawawaambie ukweli. Anataka tu apate pesa zake, kama ni za vitu fulani anauzishia ama ni za huduma nyingine, apate pesa, apate watu wengi kanisani bila kuwaweka peleka mbinguni. Mungu abariki neno ndogo, lakini tunaishi siku za mwisho. Dalili karibu zote zimeonyesha ni siku za mwisho, na roho ya maanguko imeingia kabisa, inatumika kazi sana katika siku hizi za mwisho. Ila tujikaze, wewe na mimi tujikaze, tushike neno la Mungu lituongoze, hata tungeweza kumaliza safari ya kutoka duniani twende mbinguni. Kama Yesu atakuja akutane tumekesha. Neno hili ndogo libaki kwenu na kwangu. Amena. Na tunaenda kuomba, na kwa mwisho Baba Bushake ataomba kwa kutawanyika. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe huu ambao tumeleta mbele zako Bwana, mbele za watu, ipate nafasi katika watu ambao wameusikia. Na ni wewe Mungu ambaye umetupatia ujumbe huu, na tunahitaji Bwana iweze kuenenda mahali pale ambapo panahitajika kwa muda kama huu. Ninajua Mungu unajua ni nani ambaye unavize katika ujumbe huu. Wewe Mungu ambaye unaenea uko hapa na popote duniani, wengi wametufata kwa muda huu, na kwa saa hizi Bwana tunahitaji mapenzi yako yafanyike, watu wakubali ukweli, wasidanganyike, lakini waenende katika ukweli ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Wale ambao wameshindwa Mungu wasamehe, wale ambao wametubu Mungu wasamehe. Pamoja na hiyo, kuna mahitaji ya dunia ambayo magonjwa, vita mbalimbali ambavyo adui amepanga, mashambulizi inaweza kuwa vita ya masasi ama vita ya magonjwa ama vita mingine. Bwana uende wakumbuka wale wote ambao wana matatizo mbalimbali, uende kuleta suluhu kwa shida ambazo wanazo. Asante kwa sababu ni wewe Bwana ambaye unajua hata vita vya kifamilia na vita vingine vya nchi unavijua. Mungu ende kupigana na ulete amani katika Yerusalemu. Tunapoomba tunajua Mungu unasikia, kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, nasema asante tena kwa kuwa umetuwezesha katika mkusanyiko wetu. Nasema asante kwa kuwa umetukubalia hivi kusikia neno lako, na neno lako tumeshalisikia, na hivi punde tunaenda kuachana. Nasema asante Baba kwa kuwa wewe umekuwa pamoja nasi na umetuongoza kwa kila jambo, na umetupatia neno nzuri la kutufariji na kutuwezesha kuweza kutubu ili tuweze kwenda mbinguni. Nasema asante Baba kwa mtumishi wako uliyetumikisha. Nasema asante kwa mama uliyetumikisha katika nyimbo. Nasema asante katika Debora uliyetumikisha kwa kufanya kazi hii. Na mimi pia nasema asante Baba. Nasema asante. Na hivi tunaenda kuachana. Nasema Baba, ukipenda mapenzi yako yakitendeka kati yetu, tutaweza tena tukusanyika kama hivi katika jina la Bwana Yesu nikiomba hivyo. Amen.
Amen, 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 amen.
Sasa nina shida.